Na taarifa yetu ya habari, na sasa ni wasaa wa habari za uchumi na biashara. Na muda mfupi uliopita tumepata kuangazia katika jicho letu kuhusiana na mradi wa upimaji na uendelezwaji wa halmashauri ya Busokelo. Sasa uongozi wa halmashauri hiyo mkoani Mbeya umetoa rai kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kwenda kuwekeza katika ujenzi wa majengo ya biashara ili kuharakisha maendeleo ya wananchi wa halmashauri hiyo. Viongozi wa Busokelo wanatoa rai hiyo katika kipindi hiki ambacho tayari wataalamu wake wameanza utekelezaji wa upimaji wa mji wa kisasa katika eneo la Luangwa yalipo makao makuu ya halmashauri hiyo kama moja mkakati wa kuwavutia wawekezaji, lakini zaidi ni kuibua hisia na vyanzo vya uwekezaji katika kufikia malengo ya kiuchumi. Amina Saidi anatuarifu zaidi.
Angalie mseme eneo hili linatufaa, mjiorodheshe, tuwaambie wale watu wenye maeneo kwamba kuna watu wanataka kuja kununua hapa.
Ni mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo Dr. Leonard Masele ambaye amesema licha ya halmashauri kuanza jitihada za ujenzi wa baadhi ya majengo zikiwemo nyumba 14 za watumishi, lakini mahitaji bado ni makubwa na bila uwekezaji wa sekta binafsi maendeleo ya haraka ni ndoto.
Na tulitaka ndani ya miezi 6 nyumba zianze kupanda pale, watumishi wapate mahali pa kukaa. Tunahitaji nyumba 20 pale, tumejenga tu 14. Umeona? Na tunategemea hawa wakiondoka hizi nyumba walizopangisha huko na kwa mzee Mwasajoni, wakihamia kule wengine waje waingie huko.
Mkuu wa idara ya ardhi ya halmashauri hiyo Philemon Chaula amesema katika utekelezaji wa upimaji wa mji wa kisasa mambo ya msingi yamezingatiwa ili kuwavutia wawekezaji.
Kuongeza thamani ya ardhi. Tukishapima thamani ya ardhi inaongezeka. Lengo lingine ilikuwa ni kuongeza kodi ambazo tutakusanya kupitia viwanja.
Katika kikao cha pamoja kati ya uongozi wa halmashauri hiyo na wazawa kilicholenga kuweka mikakati ya kuharakisha maendeleo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya Nyonyisi Njobelo anawatoa hofu wawekezaji.
Lengo kubwa ni kushirikiana. Mkiwa na umoja mzuri na mkatushauri vizuri, nina wakati tafanya vizuri. Tatizo kubwa niliona kubwa na niliona kumbe ni management ya funds. Inasumbua sana, ambayo ndio inaingilia uadilifu na uaminifu. Lakini nasema pangeni mnachokiona kizuri.
Lakini pia natoa rai kwa wananchi wote wa Busokelo ambao wanaishi nje ya Busokelo, inawezekana mko Mbeya, mko Dar es Salaam ama mko nje ya Tanzania, tuje nyumbani tuwekeze. Kuna sehemu nyingi za kuwekeza.
Halmashauri ya Busokelo yenye kata 13 na vijiji 56 imeanzishwa mwaka 2012, lakini mpaka sasa haina majengo muhimu zikiwemo nyumba za watumishi, majengo ya utawala, hospitali, masoko na mabweni kwa ajili ya wanafunzi, licha ya baadhi ya taasisi kikiwemo Chuo Kikuu cha Tumaini kwa kushirikiana na halmashauri kuanza ujenzi wa majengo ya tawi la chuo hicho. Amina Saidi, Star TV.